Hiyo ni nataka kuonesha kama Wakristo wanajulikana, hata ala wenu anawajua tena kwa njia nzuri sana. Hakuna hata aya moja katika Qur'ani watasema Waislamu ni wacha Mungu. Hakuna. Hakuna hata moja.
Hakuna.
Na mkiionyesha mimi nitawafuata. Tena nitakuwa navala kanzu tano tano. Sasa je, mada iko hapa. Yesu anajua Wakristo? Ndio mada. Sio mambo mengine huko. Baba, nisomee Luka 6:13.
Ndio. Luka 6:13.
13. Inasema nini?
Inasema vizuri mwalimu. 13 yake inasema.
Tuone kama Yesu anajua Wakristo.
Yesu naye anajuaje? Tunakwenda kwenye Qur'ani 5:47.
Inasema mwalimu. Nasi tumewaamrisha.
Nasi tumewaamrisha
wafuasi wa Isa,
wafuasi wa Yesu,
yani watu wa Injili, wa Kristo, Wa Kristo.
watu wa Injili, wa nani? Waliomfuata Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo.
Haya maneno yapata wapi?
Katika Qur'an tukufu.
Bakunzi ba Arimaso TV, urabona ko ibintu ntibisanzwe. Aha turi ku Mutakura canke mucibitoki, aho hari umuhazara hagati y'abakristo n'abayisilamu. Rero tubaye kaze mwese gukurikira ukuntu biriko biragenda, kandi ibintu ni fire, ibintu ni umuriro kabisa hagati y'abakristo n'abayisilamu. Ya mwese rero mukurikirana Arimaso TV, kaze mukurikire, muraza kubona ibidasanzwe muri kano kanya. Ibintu rero byahindutse muri Arimaso TV, twatembereye hagati y'abamizirima n'abakristo, muraza kubona ibikomeye, muraza kubona ibidasanzwe. Mwese abariko baradukurikirana, nintunzwe n'Imana Safari nk'uko musanzwe mubimenyereye hano mu biganiro byinshi bica kuri Arimaso TV. Kaze rero mudukurikirane, mwibuke kugira subscribe aho muri naho muherereye hirya no hino. Nizere ko mwese mumeze neza. Karibu mubandanye gukurikirana ibiganiro bya Arimaso TV. Kaze.
Baba sema, Muislamu kwanza soma.
Na Muislamu wa kweli,
Na Muislamu wa kweli,
anaamini ya kuwa,
Muislamu wa kweli anaamini ya kuwa
asili ya Uyahudi na Ukristo,
asili ya Uyahudi na Ukristo
ni dini mbili Za Mwenyezi Mungu.
za nani? Basi hii ni kitabu cha wanani?
Cha Waislamu.
Cha wanani?
Cha Waislamu.
Kinasema asili
ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
ndio Sasa haleluya. Waislamu hawakuwa wanajua hii mpya kwao. Sasa mimi namalizia kusema, kasema hivi, akatoa sasa somo yenye ya kutafuta kuingia ndani, na ndio nikaanza kufurahi kwa sababu mimi nilikuwa namcheka sana. Nilimcheka sana na mliona nilikuwa nacheka. Hii somo alisema, je, Ukristo ulianza wapi? Matendo ya Mitume. Hapo ndio alitafuta kuingia, akasema hapo ndio sasa somo. Tuangalie kama Ukristo ulianza Antiokia, akasema hapo, lakini kuna neno ameingiza, akasema, akaonesha kama imeanzia na wapagani, ni mambo ya kubunibuni tu, ya walibunibuni tu hapo, na akasema wenyewe ndio wanyenyekevu. Akasema kumbe ikiwa kama Waislamu ndio wanyenyekevu, nataka waongezea wengine Muislamu. Waislamu nataka waongezea wengine wa bure tu na wapatie. Baba, Wakorinto wa pili 10 mstari wa kwanza. Na waongezea wengine Muislamu wa bure.
Inasema vizuri.
Inasema nini?
Yesu. Wakorinto wa pili 10 mstari wa kwanza.
10 mstari wa kwanza. Inasema nini?
Haya, inasema vizuri mwalimu.
Ndiyo.
Wakorinto wa pili 10 mstari wake wa kwanza inanena vizuri kitabu cha Biblia kwa jina la Yesu Kristo.
Inasema nini?
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
ndiyo
mababu zetu walikuwa wote chini ya wingu. Wakorinto wa kwanza 10.
wa pili 10.
Sawa. Inasema
Wakorinto wa pili 10.
Baba, nimepapata.
Mstari wa kwanza.
Imesema vizuri.
Ndiyo.
Basi mimi Paulo
Basi mimi Paulo
mwenyewe na wasi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu.
mwenyewe ndiyo Fasi ya unyenyekevu weka Muislamu.
Mimi Paulo na wasi kwa upendo wa Kristo, mimi niliye Muislamu Kamili.
Mimi Paulo ndiyo ndiyo kabisa. Wanacheka Waislamu, wanasema hii ni kali. Paulo ni Muislamu kwa sababu kila mtu anayekuwa mnyenyekevu ni Muislamu. Hata mbwa ananyenyekea kwa baba yake mwenye anamfuga, na yeye maana yake ni nini? Na yeye ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Maana yake ni Muislamu. Mbwa ikimwona baba yake anakuja anafanya nini? Ananyenyekea hapo. Maana naye anakuwa Muislamu. Hizi mahoja zenye hazina msingi ndugu yangu. Sasa akasema Ukristo umeanza hapo Antiokia. Ni neno la kubunibuni na limeanzishwa sijui na wapagani. Ingekuwa kama nyinyi mko kama vile watu wa Antiokia wa kuona watu kama wale na wakusema kama hao ni Wakristo, mungekuwa mko na rehema kubwa ya kujua kama hao kwa sababu Antiokia ni wapagani waliona wanafunzi wa Kristo wakasema hawa ni Wakristo, kwa sababu ilikuwa mara kwanza kuona. Ni kama vile mimi najua hapa naona Waislamu kisi wanavaa, kisha nikienda niende sehemu kwenye hakuna Waislamu na nifike nione mtu anavala kama vile nyinyi mnavaa, watu wa pale watasema huyu ni mtu gani? Nitamwambia huyu ni Muislamu. Kwa sababu gani? Naona jinsi anavaa, jinsi anakuwa, nisema hao ni Waislamu. Sasa hawakusema kwa njia mbaya, lakini walisema kwa sababu waliona matendo yao ya Kristo ndani mwao, wakasema hawa ni Wakristo. Na ndio mada tuko nayo leo. Je, Yesu anajua Wakristo? Hiyo ndio mada, na ni hapo naenda kuingia dakika 5, naenda kufanya summary ya hiyo mada. Baba, hiyo ndio mada tuko nayo leo. Hata kama mwalimu ameniingiza huko, nikasema nimfuate huko nimfunze. Neno wa Kristo ndani ya Qur'ani linasemeka ama linaandikwa mara 114. Mara 14 hiyo neno wa Kristo, wa Kristo linasemeka ndani ya Qur'ani. Tena linasemeka in positive way, ama kwa njia nzuri, sio kusema kama imesemeka kwa njia mbaya. Muislamu atakuja hapa ataniambia asema basi kupatikana ndani ya Qur'ani ni nini? Na hata shetani kwa ndani ya Qur'ani, lakini shetani anasemeka ndani ya Qur'ani in a negative way, ama kwa njia isiyokuwa sawa, lakini Wakristo wanasemeka kwa njia iliyo sahihi. Sasa najiuliza, Allah ametosha wapi maneno ya Wakristo ama kujua Wakristo? Na yeye mwenyewe anasema kama Wakristo hawajulikani. Yesu mwenyewe hajui Wakristo. Sasa ni hapo sasa ndio swali najiuliza. Hata nimpatie mfano 5:82 Qur'an.
5:82 inasema vizuri.
Kamatie hiyo hapo nyingine.
Inasema vizuri.
Inasema nini?
Inasema ya kwamba hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu.
ndio Maadui ya Waislamu ni Mayahudi, ndio,
Ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, Na utawaona waliokuwa karibu kwa urafiki zaidi na Waislamu ni wale wasemao sisi ni Wakristo.
na washirikina hao. Ya kwanza hicho.
Hayo ni kwa sababu
Hao Wakristo
miongoni mwao wanavyoni.
Cha kwanza Wakristo ni wasomi
na wamchao Mungu.
Cha pili ni wanamcha Mungu,
na kwa sababu yao Wakristo hawatakabari, wakijua kweli, haya wanaifuata.
tena hawana kiburi, wakijua kweli Wanaifuata. Na ndio maana tulifuata Yesu, tulijua ukweli tukafuata Yesu.
Amin.
Haleluya.
Amin.
Sasa Allah anajua kama Wakristo ni wasomi, Wakristo wanamcha Mungu, Wakristo hawana kiburi, tena hao Wakristo wanajua kweli wanaifuata. Hiyo ni nataka kuonesha kama Wakristo wanajulikana, hata Allah wenu anawajua tena kwa njia nzuri sana. Hakuna hata aya moja katika Qur'ani watasema Waislamu ni wacha Mungu. Hakuna. Hakuna hata moja.
Hakuna.
Na mkiionyesha mimi nitawafuata. Tena nitakuwa navala kanzu tano tano. Sasa je, mada iko hapa. Yesu anajua Wakristo? Ndio mada, sio mambo mengine huko. Baba, Nisomee Luka 6:13.
Ndio. Luka
13.
6:13.
Inasema nini?
Inasema vizuri mwalimu. 13 yake inasema.
Tuone kama Yesu anajua Wakristo.
Luka 6:13 imesema vizuri mwalimu.
Ndiyo.
Hata kulipokuwa mchana, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12
Ndiyo. Aliita wanafunzi wake, akachagua 12
miongoni mwao, ambao aliwaita mitume.
Aliwaita mitume. Yesu alichagua wanafunzi wake 12 akawaita mitume. Na njoo hapa tutaenda kuangalia sasa sisi tumetoka wapi, ili tujue kama Yesu ametujua. Cha kwanza amechagua watu 12 atakayetembea nao akawaita mitume. Sasa je, hawa mitume aliwatuma wapi na wafanye nini? Baba, bila kukawia dakika zinakuwa kidogo. Baba, Yohana 17:20.
Yohana 17:20.
Yesu amechagua mitume akawatuma waende kuhubiri habari zake, waende habari njema, waende watu waokoke. Ukisoma Mathayo 28 akasema nendeni ulimwengu kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Aliambia wanafunzi, na wanafunzi wakaenda kutangaza habari njema ili wafanyike wanafunzi. Sasa Yohana 17 Yesu amesema nini kwa 20 yake?
Inasema wala si hawa tu ninaowaombea.
ndiyo, Yesu akasema nyinyi siwaombee nyinyi tu,
lakini na wale watakayoamini,
na wale atakayowaamini
kwa sababu ya maneno yao,
ya maneno yao. Wakati alituma wanafunzi wake akaambia nendeni mkafanye mataifa wanafunzi. Sasa akasema hivi, hata hao watakayeamini kupitia maneno yenu pia na waombea. Mimi niliamini na wengine akaamini, Wakristo wote hapo waliamini. Sasa Yesu anawajua kwa sababu aliwaombea, alituma. Asante mwenyekiti, nitarudia kwa muda mwingine. Barikiwe.
Naam, asante kwa mwalimu kwa dakika zake 25 mchungaji.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru Mungu kwa dakika hizi 15 na mimi nichangie kuandika historia ya kutangaza Uislamu, kwa maana kila mmoja wetu atakapoondoka na kuelekea kaburini, basi anayo yale ya kwenda kumuonesha Mungu kwa namna alivyoweza kuitangaza dini yake. Ndio maana Mungu ameleta manabii na mitume ili waje hapa kuweza kufundisha. Mwalimu wangu Pastor Emedi, wakati mimi nakaa niko na kusikiliza, natamani sasa nisikilize kama kweli Yesu anawatambua, anawatambua kwa namna gani? Mimi nilikaa dakika 25 sijaona pointi hata moja moja ya msingi. Kwa mara ya kwanza unakuja kuwafundisha Waislamu, kwa mara ya kwanza unakuja kuambia Wakristo eti Paulo alikuwa ni Muislamu. Kama Paulo alikuwa ni Muislamu, kinachokufanya wewe na wewe si Muislamu unakuja nini?
Takbir!
Kwa sababu kama Paulo alikuwa ni Muislamu na wewe ni mfuasi wa Paulo, karibu sasa katika Uislamu, njoo uingie katika dini umfate Paulo. Lakini mimi nimetamani nikusikilize, mimi nimetamani nisikie mafundisho kanisani. Mnapokwenda kanisani kuna misa ya kwanza, misa ya pili, misa ya tatu, misa ya nne mpaka misa ya tano. Nimetaka nisikie kama Yesu aliwahi kuingia katika misa ya tano. Nimetamani mimi nikusikilize Yesu aliwahi kuingia katika misa ya tatu, mpaka unamaliza dakika 25 umeenda na kukaa. Nikusaidie kwenye Biblia, Mathayo 24:24, nianzie hapo.
24:24 Mathayo.
Ndio.
Inasema, kwa maana watatokea Makristo wa uongo wa uongo.
Naam, Biblia kwa mafundisho yake Yesu amejua kwamba kuna watu ambao watatokea, watajinadi, sisi ni Wakristo, sisi tunamfuata Yesu, hii amini utabatizwa. Yote haya Biblia inasema kwa maana watatokea,
Kwa maana watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo, na watafanya ishara, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
ndio, ili naam, naam, Misio ya Wakristo ni kupoteza tu. Hapa hata utoe maandiko yenye kueleweka, atarudi dakika 15, anachojifunza yeye ni kuja tu kupoteza watu. Misio ya sisi Waislamu, njia tutakazozitumia ni kukufanyeni nyinyi njooni katika Uislamu.
Mumkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio mission yetu tuliyokuwa nayo. Mada iko wazi Bwana Pasta. Je, Yesu Kristo anawatambua Wakristo? Mimi nitaka hapa usimame utupe dalili tano, utuambie sisi Wakristo, dalili ya kwanza ni hii, dalili ya pili, twende tukamtizame Yesu. Angalia uongo aliozungumza mbele ya ukumbi huu. Mimi umenishangaza sana Bwana Pasta. Nisomee ile andiko alilitoa yeye 17:1 Yohana. Ile andiko kalitoa mwenyewe Mkristo, lakini kwa sababu mission ni kupoteza watu. Hebu isikilize hii.
Yohana 17:1
Moja akaitwa mwenye Mkristo hii.
Inasema, maneno haya aliyasema Yesu.
Maneno haya msomaji wake akayakariri zaidi na zaidi, lakini sikiliza uongo aliyouficha. Endelea.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Safi.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Ndiyo.
Akasema, Baba.
Kumbe Yesu katika kuomba ameelekea macho yake wapi?
Mbinguni.
Katika kumwomba nani?
Mungu.
Sasa mbona mnafanya hivyo? Wanatazama kigo lazima hili litakuingia. Maliza pedaya.
Saa imekwisha kufika.
Safi.
Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndiyo.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Akafika hapa ikiwa kanisani, ukisikia tu mtukuze mwanao kanisani, utasikia haleluya, Yesu ametukuzwa, Yesu ndo ana baraka. Hii kwetu hapa katika jukwaa hili, si tunataka maandiko. Ulichokikwepa kwenye hilo andiko kwenda kwenye tatu Ndiyo.
Inasema tatu. Na uzima wa milele ndio huu.
Unaisikiliza ili andiko hili, ili mpate salama kwa Yesu lazima myakubali mafundisho ya Yesu, na Yesu anasema na uzima wa milele.
Na uzima wa milele ndio huu.
Ndiyo.
Wakujue wewe Mungu wa pekee.
na ndiyo Yesu anasema ili upate uzima wa milele ni kukubali Mungu huyu mmoja,
Mungu wa pekee, wa kweli,
wa pekee mmoja, ukubali kwamba Mungu ni mmoja wa kweli
na Yesu Kristo
na Yesu Kristo
uliyemtuma.
Takbir. Nataka niwaone Wakristo wanaokubali maneno haya kama Yesu alitumwa na Mungu, mkono juu.
Kama mtume wa Mungu.
Kama mtume wa Mungu. Takbir.
Allahu Akbar.
Hii ndio misio yetu. Misio yetu ya kwanza ni mkubali kama Yesu alitumwa na nani?
Na Mungu.
Haya ndio mafundisho. Lakini najua mtasema amena. Yesu anasema amena, mko naye, mko naye. Yesu anasema mimi siko nayo. 7:21 Mathayo.
Inasema Mathayo 7:21 kwa hiyo tusome na kuandika.
Twende mimi niwape kila kitu hapa.
Inasema ili Yesu aoneshe kama hawafahamu.
Naam.
7:21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Naam. Naam. Yesu anasema si kila mtu atakayesema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema nami, sema nami, tumtumikie Bwana. Haleluya, haleluya. Hapo kule kuna umamisi pale ndio unakuja amina, amina. Yesu anasema aje pedaya?
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
Naam. Hata mkeshe kanisani mseme Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Hakuna pepo ya wamisi. Maliza.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yesu anasema atakayefanya mapenzi ya Baba yake aliye mbinguni. Moja katika mapenzi hayo, ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa kwanza, Mungu amezishusha amri 10. Moja katika hilo kumwamini Mungu mmoja bila kumshirikisha. Maliza.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Naam.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi watakuja kwa Bwana Yesu siku ile, Bwana Yesu,
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
Kanisa utasikia toka pepo kwa jina la kiato. Yote haya Biblia imemaliza, inasemaje?
Na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Kwa jina lako Utasikia wanasema oh, yoyote kilema, amini, ukimwamini Yesu utaokoka, sijue mlemavu tupa begi za. Mbona mpaka leo kuna walemavu pale kwa mganga?
Hamweni tu mseme kwa jina la Yesu mwendeni nyumbani. Kwa Rojanti mpaka leo kuna wasazi kwa Rojanti. Kwa nini mseme tu kwa jina la Yesu poneni mwendeni nyumbani? Haliwezekani hili. Yesu akasemaje?
Ndipo mimi Yesu nikawaambia dhahiri,
Yesu akawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi, sikuwajua ninyi, ondokeni kwangu nyinyi mfanyao maovu.
Takbir!
Allahu Akbar!
Waislamu, raha sio raha. Niendelee nikatae?
Endelea.
Hapa mimi nataka mwalimu atakayekuja hapa aje tumchambue Yesu. Analeta habari za kanzu, ngo kanzu ni mavazi sijui ya baridi, maskini ya Mungu. Papa wa Roma anavaa kanzu kila siku. Kwa mara ya kwanza Mkristo anamtukana mpaka papa, maskini ya Mungu. Yaani mpaka anasema eti kanzu ni mila ya Kiarabu. Kanzu, Biblia, kanzu ni takatifu au ni mila ya Kiarabu? Biblia inasema kanzu ni mavazi matakatifu. Kitabu cha Walawi sura 10, soma hiyo.
Inasema 16 inasema ataivaa ile kanzu, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Naam, kanzu ni mavazi matakatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake, atafunga ule mshipi wa kitani, naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Safi. Safi. Safi.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Hayo Takbir.
Allahu Akbar.
Acha kuutukana Uislamu kwa kisingizio chako tu.
Atachoka sasa.
Yaani wewe utautukana Uislamu kwa roho yako mbaya tu. Yaani wewe utaukataa Uislamu kwa roho yako mbaya, lakini hapa mi nataka Bwana Pasa tuje tumchambue Yesu. Mimi nimesikia Yesu anawajua, Yesu anawajua, Yesu anawajua, Yesu anawajua. Nikataka hapa sasa leo nimetaka hapa andiko nione mseme Waislamu, la kwanza ili Yesu anatujua kwenda kwenye misa, misa ziko tano, la pili. Lakini sisi tukikwambia Yesu mafundisho yake Luka 6:12 hiyo kwanza.
Luka 6:12 nasema, kitabu cha Luka 6:12 nasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Naam. Ndio. Naam. Yesu Naam. Sisi ukituuliza namna mnavyosali ndivyo alivyofanya Yesu, tunakupa maandiko. Sisi ukituuliza matendo tunayoyafanya yalikuwa ya manabii, tutakupa andiko. Mimi nataka koti na karvanti hii mnayoivaa ni mafundisho ya nani? Ni ya Yesu, ili mje mtuoneshe. Si mnaona Yesu siku moja naye akavaa koti? Hapa tumchambue Bwana Pasa. Biblia iko hapa, leta Biblia zicheze hapa, leta maandiko yacheze. Lakini umeanza sijui Paulo, sijui kanzu, yani ulizunguruka vitu vingi sana, maskini ya Mungu. Matendo ya Mitume 11:25.
Matendo ya Mitume 11:25 inasema, Matendo ya Mitume 11:25 inasema hivi mwalimu.
Ndio. Ndio.
11:25 inasema, Matendo ya Mitume 11:25.
Ndio.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Hapa ndio Ukristo Bwana Pasta. Yesu alivyokuwepo duniani, hakuna sehemu Yesu aliwahi kufundisha Ukristo. Sehemu, hakuna sehemu Yesu aliwahi kufundisha Ukristo. Lakini Yesu alivyoondoka, akatokea jamaa mmoja akaanza kuleta mipango ya kupingamana na mafundisho ya Yesu. Maliza hiyo.
Akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Akatengeneza mpango, akatoka Tarso anaenda kumtafuta Sauli. Wanakuwa wangapi hao? Wawili.
Hata alipokwisha kumuona, akamleta Antiokia.
Akamuona, Akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima,
Mwaka mzima wanafanya mipango, mission Ya kupingamana na mafundisho ya kweli mwaka mzima.
Wakakusanyika pamoja na kanisa.
Wakakusanyika pamoja na kanisa
na kuwafundisha watu wengi.
Sio Mungu ndo kaleta mpango na kuwafundisha, sio Mungu ndo kaleta dini ya Ukristo, wakawafundisha watu wengi.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo.
Baada sasa ya kuwafundisha wale walioyasikiliza yale mafundisho, pakatokea wanafunzi sasa wakaitwa. Hapana, Mungu kamtuma malaika Gabriel kuambia ule mpango wa bunge mle ndani, wakawaita Wakristo kwanza
kwanza hapo Antiokia.
Mara ya kwanza Yesu hapo hayupo, ashagaondoka zamani. Ndio mara ya kwanza wanafunzi wakaitwa Wakristo. Unaelewa hiyo? Hapa mimi nataka mwalimu atakayerejea hapa, ni dakika zingine mtazipata, lakini tunataka Waislamu wako hapa, nataka Wakristo wako hapa, tutoke na kitu cha ziada, tutoke na kitu cha faida, ili tujifunze Ukristo. Yesu anawatambua wala Yesu hawatambui.
Na maelezo yanasema kwenye hilo andiko 11 inasema hivi: kwa kwamba wafuasi wa Kristo njia hii watu wa mataifa wanatambua ya kuwa wafuasi hawa ni kikundi ambacho ni pekee kabisa,
Ndio. 25 Ndio. Ndio. Ni kikundi, ni kikundi,
ni kikundi ambacho ni pekee kabisa, na pia ni kikundi ambacho kabisa tofauti na Wayahudi na sinagogi lao.
Ndio. Safi.
Kwa hivyo ile ilikuwa mwanzo, ilikuwa jina la utani waliloitwa kwamba ni Wakristo.
Ndio. Ndio. Unaona hiyo? Mimi ndo nawaambia Wakristo, njooni hapa muukubali Uislamu. Tatizo usio na shida ya kanzu. Wallahi Waislamu watawauzieni kanzu, mtapendeza vizuri sana, vizuri kweli kweli. Mimi nadhani kwa dakika zangu hizi 15, kwa mtu ametulia vizuri, atakuwa ameelewa mambo manne matano, lakini atakuwa amebeba ujumbe mzito katika siku ya leo. Mungu nilipe sawa na nia yangu, na jalia katika vizazi vyao hawa watokee kutokea mwa Waislamu ambao watautangaza Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa hivyo hapo ndipo ambapo tunachezea. Karibu kwa dakika zako 15 kwa kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu. Karibu.
Asante. Asante mwenyekiti, nashukuru kwa muda huyu ambao nimepewa na mwenyekiti ili niweze kuendeleza na mada iliyochaguliwa na Waislamu. Lakini ni kwamba inaonekana aliyechagua mada hii hayupo. Kwa sababu gani? Namna walivyoijadili wamekwenda nje ya mada sana. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nategemea mwadhiri atakayetoka kwenye upande wa Kiislamu atoe aya ndani ya Biblia au atoe aya ndani ya Qur'ani iseme ya kwamba aya hii Yesu anasema hajui wa Kristo, alafu ajenge hoja aseme hivi, ninataka mhadhiri atakayekuja kutokea upande wa pili atoe aya itakayovunja hii, aseme ya kwamba hapana, aya itolewe, aseme ya kwamba Yesu anawajua wa Kristo. Tungetoa. Lakini mwalimu wa pili aliyefuatia aya hiyo mpaka sasa hajapata.
Amekosa.
Labda tusubirie mwalimu wa tatu atakayekuja aya hiyo ataipata. Ndiyo. Sasa tunakwenda kimada vizuri sana. Kwanza nashukuru kwa sababu mwalimu aliyekuwa hapa amesema ya kwamba mada ya leo sio kuhusu makanzu. Akataka kumkosoa mwalimu wangu aliyekuja hapa kufundisha, na wakati sio yeye ameanza habari hizo, habari hizo zimeanza na mwalimu wako aliyeanza. Na ndio tukaona ya kwamba huyu amekwenda nje Ya mada. Lakini mkagusia jambo jingine, mkasema ya kwamba huyu Yesu ni mnyenyekevu na nyinyi Waislamu ni wanyenyekevu. Ndiyo mwalimu wangu akatoa aya kwenye Biblia inayoonyesha ya kwamba huyu Paulo na yeye ni nani? Ni mnyenyekevu. Kwa mjibu wa Waislamu, huyu Paulo ambaye ni mnyenyekevu, yani ni Muislamu. Akajenga hoja akasema hivi, kwa nini sasa sisi tubaki huku tunafundisha Ukristo wakati Paulo ni Muislamu? Ndiyo, Paulo ni Muislamu wa kweli, kafundisha Ukristo Lakini nyinyi ni Waislamu wasiokuwa wa kweli, kwa maneno mengine, kwa sababu hamfundishi Ukristo ama hamtangazi Kristo.
kabisa.
Ndiyo. Lakini sasa nataka kwanza, kabla muda wangu haujaisha, nikosoe kuhusu kanzu ama suti, maana aliyejenga hoja hapa ametoa Walawi 16:3 akasema ya kwamba haya makanzu, hizi kanzu ni mavazi matakatifu. Akajenga hoja akauliza, wapi Yesu kavaa koti? Yesu alivaa koti nzuri tena kama hii yangu hapa
kabisa.
Waislamu wanafurahia kabisa. Ndiyo, nitoa andiko, wanaomba andiko, kwa sababu miongoni mwetu hapa shule walitoroka. Tutasoma kwa Kiingereza na ifafanuliwe. Yohana 19:23. Je, huyu Yesu alivaa koti kama mimi Moses hapa? Maandiko nasema ndiyo. Soma hiyo mwalimu.
Baba kali.
Kwa Kiingereza nasema Then the soldiers when they had crucified Jesus,
ndiyo. wale maskari walipo, Yohana 19:23. We vipi?
Then
wale maskari walipomsulubisha Yesu,
took his garment,
walichukua lile kanzu lake,
and he made four parts,
wakagawa mafungu mane, kila askari akapeleka sehemu yake,
to every soldier, and also his coat, his coat,
na alikuwa na nini? Alikuwa na kanzu na nini?
and Also his coat.
Ewa, weka kwa Kiswahili hilo neno waelewe Waislamu.
Hawajaelewa.
Yesu alikuwa amevaa nini?
Amevaa koti.
Na nini tena?
Akavaa kanzu.
Na mimi hapa navaa nini?
Koti.
Kwa sababu Yesu alivaa nini?
Koti.
Haya, kwa nini hamvai koti? Waislamu sasa wananielewa, wanasema Moses hapo ametumaliza kabisa. Na sio hapo tu, wacha niongeze na nyingine. Je, unaweza kusema kama Yesu alivaa suti, je, alivaa na shati? Ndiyo, maandiko yanashuhudia. Mathayo 5:41. Hiyo hiyo Biblia habari njema mwanangu.
Mathayo 5.
Biblia habari njema hiyo kwa ya Kiswahili hapo. Alafu niende kwenye mada sasa.
Nimefunga.
Naijua. Nipe. Nipe.
Habari njema.
Ataacha.
Soma mbio mbio. Mathayo 5:41 tumalize.
Mathayo 5:41.
Ndio.
Inasema
Kwa hiyo lazima mpige suti kama hizi zetu hapa. Muwe kama Bwana Yesu.
Inasema Mtu akikulazimisha kubeba mzigo wake.
ndio. Mtu akikulazimisha kubeba mzigo wake
kilomita 1.
Ndio.
Ubebe kilomita 2.
Aha.
Akikuomba mpe. Wala usimnyime.
Ndio.
Wala usimpe.
Ndio.
Kisogo.
Aha.
Anayetaka kukukopa kitu. Aha. Msikie kwamba.
Aha.
Samahani, simu inazima. Inasema msikie kwamba.
Ndio.
Alisema mpeni jirani yako.
Ndio.
Na kumchukia adui yako.
Aha.
Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu.
5:41 Mathayo.
5:41.
Ndio.
Mtu akikulazimisha kubeba mzigo.
Biblia habari njema, angalia vizuri. Biblia habari njema.
Biblia habari njema. Oh.
Tunataka tuwasaidie Waislamu na swala hili wasirudie tena,
wapate kuelewa bwana.
Wapate kuelewa kabisa.
Soma mbio mbio. Biblia habari njema Mathayo 5:41.
Ndio.
5:41.
Kabla unapotafuta ili nisipoteze muda. Amesema hivi, mwalimu wangu ametoa aya kwenye kitabu cha Yohana 17:1. Yesu katika kusali kwake aliomba akiangalia wapi? Mbinguni. Lakini kuna aya iliyotolewa na Waislamu wakasema ya kwamba Yesu alifanya nini? Alisujudu katika maombi yake.
Inasema mwalimu, Inasema vizuri 40 5:40.
Inasemaje?
Mtu akikupeleka mahakamani, kutaka kukuchukulia shati lako,
Ndio, akitaka kukuchukulia shati lako na nini?
mwache Achukue pia na koti.
Basi. Kwa hiyo Yesu anajua shati na anajua koti, na ndio maana Yesu alipiga suti tena nzuri sana kali. Na waambieni ukweli ya kwamba hata Yesu akirudi sasa hivi hawezi kuvaa kanzu, atavaa suti. Sasa tunarudi kwenye mada sasa. Hapo nilikuwa nafanya kidogo. Hii Yohana 17:1 amesoma mhadhiri wa Kiislamu akashuka chini mpaka mstari wa 3. Na hapo nikampongeza kwa sababu gani? Amehubiri Injili bila yeye kujielewa, na inaonekana ya kwamba mada ya kesho ameshanisaidia kuitangaza, lakini kesho atanigeuka. Rudia aya hiyo 17:1 mpaka 3.
17:1 mpaka 3, kitabu cha Yohana.
Ndio.
Maneno haya Yesu ameyasema.
Amesemaje?
Maneno haya aliyasema Yesu. Akainua macho yake akielekeza mbinguni.
Akainua macho yake akielekeza mbinguni.
Akasema, Baba, saa imetimia.
Akasema,
Mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze.
Mtukuze mwanao na yeye afanye nini?
Ili mwanao naye akutukuze.
Akutukuze. Ndio.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, afanyeje?
Ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili afanyeje? Awape uzima wa milele. Kwa hiyo mhadhiri wa Kiislamu amekuja kututangazia wenye mwili wote lazima wamtegemee Yesu wapate uzima wa milele. Kwa hiyo nashukuru mhadhiri wa Kiislamu kwa kutusaidia kumhubiri Yesu ya kwamba kila mwanadamu, kila aliye na mwili lazima amtegemee Bwana Yesu ili ampe uzima wa milele. Asanteni sana kwa hilo. Tena nashukuru sana. Alafu sasa kuna aya nyingine aliyosema kwenye kitabu cha Mathayo 24:24 akasema ya kwamba kutatokea makristo wa uongo. Akasema ya kwamba Ukristo ama Wakristo ni wa uongo ili kupoteza watu. Kama kuna Wakristo wa makristo wa uongo, ina maana kuna Wakristo wa ukweli. Maana pakiwepo uongo lazima pawepo na ukweli. Kwanza wale waliotajwa pale ni manabii wa uongo, sio Wakristo wa uongo. Yaani kutatokea ma, hapana wa. Kuna ma na wa, ni maneno mawili tofauti. Sio Wakristo wa uongo, Makristo wa uongo, na lengo lao ni kuwapoteza watu. Basi kwa hiyo Wakristo hawajatajwa hapo, ni manabii wa uongo, na sisi sio manabii wa uongo, ni wa kweli. Kwa sababu gani? Tunamtangaza Kristo aliyekufa na kafufuka.
Na leo yuko
Alipotoka hapo akaenda kwenye kitabu tena Mathayo 7:21 akasema ya kwamba Yesu anasema hivi, si yule aliye anayesema Bwana, Bwana, Bwana atakayefanyaje? Atakaye urithi ufalme wa mbinguni, ila yule afanyaye mapenzi ya Baba yake. Aliposikia mapenzi ya Baba yake, akaenda kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza akasema ya kwamba haya mapenzi ya Baba ni kuamini Mungu mmoja, kulingana na Yohana 17 mstari wa 3. Lakini hapo haviambatani.
Mapenzi ya Baba, tunamuuliza sasa Bwana Yesu, haya mapenzi ya Baba ni nini? Yohana 6:40.
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya,
Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba
ya kwamba kila amtazamaye mwana
kila amtazamaye mwana
na kumwamini yeye
na kumwamini yeye
awe na uzima
wa milele.
Nami nitamfufua siku hiyo
Yesu nitamfufua siku hiyo siku ya mwisho.
ya mwisho,
Hayo ndiyo mapenzi ya nani?
Ya Baba.
Basi. Kwa hiyo sasa huyu Yesu, kwa sababu Waislamu wamekosa aya hata moja ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani inayosema ya kwamba Yesu hawajui wa Kristo, mimi nataka nitoe ushahidi ya kwamba Yesu anajua wa Kristo. Neno kwanza ndio Yohana kwanza 10:14.
Yohana 10:14.
Tunaanzia hapo kwa sababu gani? Mwalimu wangu aliyetangulia amesoma Luka 6:13. Aliwachagua wanafunzi wake akawaita mitume. Ukisoma Yohana 17:20 imesemwa hapa ya kwamba Yesu anasema nawaombea hawa, lakini si hawa tu, bali na wale watakaoamini baadaye kupitia neno la hawa. Sasa tutawaangalia sasa hawa wanafunzi wa Yesu wanaitwaje? Soma kwanza hiyo.
Inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Yesu anasema mimi Yesu ndimi mchungaji mwema.
Nao walio wangu wananijua.
Sikiliza, nao walio wangu
wananijua.
Wafanyaje?
Wananijua.
Wananijua. Walio wangu wananijua. Aha.
Nao walio wangu
Nao walio wangu
wanijua mimi.
Wanijua mimi. Kwa hiyo Yesu anawajua walio wake na walio wake wanamjua. Sasa hao walio wake, mhadhiri kwa upande wa Kiislamu amesema ya kwamba hata wanafunzi wa Yesu waliambiwa waende kutangaza dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, kumaanisha ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu ni Waislamu. Lakini tunataka sasa tuangalie kupitia maandiko, hawa ambaye Yesu anawajua nao wanamjua ni wale waliomfuata kupitia wanafunzi wake. Sasa wanajuaje hao? Wanajuaje hao? Yesu naye anajuaje? Tunakwenda kwenye Qur'ani 5:47.
Inasema mwalimu, nasi tumewaamrisha
Nasi tumewaamrisha
wafuasi wa Isa,
wafuasi wa Yesu, yani
yani watu wa Injili, wa Kristo, Wa Kristo.
watu wa Injili, wa nani? Waliomfuata Yesu wanaitwaje?
Wa Kristo.
Haya maneno yapata wapi?
Katika Qur'an tukufu.
Ikiwa asante.
Makofi kwake mwalimu. Asante sana. Naamini watu wamepata vionjo au wamepata elimu.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, rehema na amani zimwendee kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni washukuru walimu zangu waliopita hapa, walimu wa Kiislamu wameweka hoja ambazo zile hoja zinaeleweka. Na mwalimu wa Kikristo nitaanzia kupitia aya moja moja, sina aya nyingine nitatoa mpya ili somo lieleweke vizuri. Nitapitia kwa zile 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 aya zieleweke. Naanza na Mkristo, alianza hapa Kapanda, alisoma Qur'ani 10 aya yake ya 94. Soma hapo, nipatie hapo hapo.
Inasema Qur'ani 10:94.
Naam.
Na kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manaswara, wale waliosilimu.
Naam. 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 Naam.
Kwa yakini haki imekwisha kukujia kutoka kwa Mola wako.
Tulia. Alipofika hapa alionesha wa kuulizwa ni hawa wa Kristo, lakini akaikata aya. Aya inasema wale waliosilimu. Namshukuru Mungu na mimi ni Mkristo alafu nilisilimu.
Na mimi sasa lile shaka nakuja kulitoa kwa kuwa mimi ni Mkristo, nilikuwa Mkristo nikasilimu, na aya inasema watuulize sisi tuliokuwa Wakristo kisha tukasilimu, na sisi ndio wakuulizwa. Bwana
Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Tulia, twende polepole kidogo kidogo. Jameni, mnakubali kuwa Yesu ni Bwana? Hamkubali? Wanakubali. Ndiyo maana Yesu akasema hawa wanaosema Yesu ni Bwana hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Hawa wanaosema Yesu ni Bwana, hawa msidanganyiki, ufalme wa mbinguni hawa hawaingii, hawaingii.
Hawaingii
Kwa maneno ya nani? Ya Yesu. Si kila mtu anaambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni. Hawa ufalme wa mbinguni hawataingia hata wafanyeje. Yesu alikuwa tayari wakatia hukumu, hawataingia.
ya
Wewe ufalme wa mbinguni hautaona. Akatoa andiko lingine, mwalimu aliyetoka hapa mwanzo akatoa 4:25 Yohana, akasema mwanamke alisema yu waja Masihi aitwaye Kristo. Akadokeza maneno hapa, akaonesha kuwa Wayahudi walikuwa wakimtegemea Yesu ambaye ni Kristo, ni Mwokozi. Ikiwa na maana inabidi sisi atuaminishe alikuwa na kazi nyingine. Ndiyo Wayahudi walimtegemea kama anakuja Mesia ama Masihi. Je, alikuwa anakuja kufanya nini? Tukienda kwa Luka 3:1, Wayahudi walikuwa chini ya ukoloni wa Kirumi wa Waroma, walikuwa wakitegemea kwa itikadi zao Masihi anakuja kuwaokoa katika ukoloni wa Kiroma. Ndiyo maana 45 Isaya, Koreshi aliitwa Masihi au aliitwa Kristo, na yeye aliitwa Mwokozi. Lakini Koreshi alifanya nini? Aliwaokoa Wayahudi kutoka utumwa wa Babiloni, na yeye kaitwa nani? Kristo. Je, sisi tunachokizungumzia hapa, mada ya leo, Yesu anawatambua wa Kristo. Jamani, tuchukue muda wa Yesu. Luka 3:23.
Luka Biblia kawaida.
3:23. Biblia ya kawaida tu.
Luka 3 Luka 3:23 inasema, Tunakwenda haraka kwa kusoma na kuandika.
23. Naam, fanya haraka.
3:23 inasema, Roho Mtakatifu akashuka juu yake.
Ama tuokoe muda. Tulia, tulia. Yesu alipoanza kufundisha alikuwa na umri wa miaka 30. Ikiwa Yesu alifundisha miaka 3, swali liko hapa, ikiwa Yesu alifundisha miaka mingapi? 3. Wanafunzi wake yeye aliwaita kwa jina gani? Wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kitabu ambacho wamekisoma Matendo ya Mitume 11:25 ni matendo yaliyotendeka baada ya Yesu kutoka duniani, takriban miaka 17. Yesu anatoka wapi? Duniani. Ndiyo maana wanakuja kusema hizi habari za watu kuitwa Wakristo, ila tuyajue vizuri yalikuwaje. Acha tuulize kitabu cha ufafanuzi wa Kiafrika, ufafanuzi wa Biblia katika mazingira ya Kiafrika, ule ukurasa wa 1494 ilikuwaje? Fanya haraka.
Inasema, Barnaba hakutaka kuendelea na huduma katika Antiokia mwenyewe tu.
Naam. Naam. Naam.
Alifahamu kwamba Sauli angefurahi kuhudumu pale.
Naam. Tulia. Aliyeanza kwenda Antiokia ni Barnaba, na Barnaba mwanafunzi wa Yesu, Biblia inaonyesha hayumo, akakaa Antiokia muda wa mwaka mzima. Endelea.
Alifahamu kwamba Sauli angefurahi kuhudumu pale.
Naam.
Kwa hiyo alienda Tarso kumtafuta.
Naam.
Barnaba hakuwa mchoyo, bali alikuwa tayari kuunganisha watu wengine katika huduma yake.
Naam. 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 Naam.
Baada ya kupata Sauli, alimleta Antiokia.
Naam. Tulia. Barnaba alikaa muda mzima Antiokia, akaona katika huduma yake ya kufundisha, acha na mimi nikokote watu Wengine. Akaenda Tarsi ambaye ni Antiokia, ni Turkia leo, akamleta Sauli ambaye ni Paulo, na yeye akamleta watu wake, wakawa walimu wangapi? Wawili. Endelea.
Ambako wote walifundisha kwa mwaka mzima.
Wakafundisha Paulo na Barnaba Antiokia mwaka mzima. Hawa wote wawili sio wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na Yesu hayupo duniani, hakuna hata mwanafunzi wa Yesu wako pamoja nao Antiokia. Endelea.
Kishindo cha huduma yao kilisikika katika mji huu wa watu wa mataifa, na kufanya wanafunzi kuitwa Wakristo.
Naam. Naam. Tulia. Kishindo cha huduma ya kufundisha Antiokia kilipata ushindi, kishindo, wakawafanya watu kuitwa Wakristo. Jamani, kila mtu atumie akili. Yesu hapa na takriban miaka 20 hayuko duniani. Hakuna mwanafunzi wa Yesu yuko wapi?
Duniani.
Duniani. Watu wanaitwa Wakristo kwa minajili ya watu wangapi? Wawili, Paulo na Barnaba. Kila mtu atumie akili. Hapo Yesu anatambua Wakristo?
Hawafahamu.
Anawafahamu hawa?
Hawafahamu.
Yaani hata Yesu aje hapa leo asikie kuna watu wanaitwa Wakristo, ataanza kuuliza au ni kabila gani, au wanatoka nchi gani? Ataanza kuuliza au kazi yao ni kazi ya nini? Atashangaa. Yesu atafanyaje? Atashangaa. Endelea.
Inaendelea kusema, yawezekana kwamba walipewa jina hili na maafisa wa Kirumi.
Naam. Naam. Tulia. Hata Wakristo wenyewe duniani, hawa ni wasomi 70 wategemezi kwa Wakristo, wanasema inawezekana walipewa jina hili na maafisa wa Kirumi, yani wale wakoroneli wa Kirumi wa dola la Kirumi la Roma ndio walichagua jina hawa watu waitwe Wakristo, yani makamanda wa kijeshi ndio walichagua hilo jina.
Kristo,
Hiki kikundi kiteni Wakristo. Endelea.
Ambao
Naam.
walitaka kusajili kundi hili jipya.
Tulia. Walitizama katika dola ya Kirumi. Sasa hiki kikundi hakina jina, kitasajiliwaje kijulikane kiserikali? Wale maafisa wa Kirumi ndio wakasema, waiteni Wakristo ili tupate namna gani ya kusajili. Ndiyo maana hawa wakaja wakaitwa Wakristo kwa kudai, ila Yesu hatambui Wakristo. Kama mko wanaume, njoni hapa mtuambie wapi Yesu aliwaambia muitwe Wakristo au Mungu awaite Wakristo. Endelea.
Inasema kwa mwisho, kwa wakati huu walitaka tamko lionekane kuwa la Mungu na kwa Ibrahimu na sio tu la Yesu Kristo.
Naam. Kwa wakati huu Naam.
Kwa maneno mengine,
Kwa maneno mengine, Yesu
Yesu hakuanzisha tamko jipya kabisa.
Yesu hakuanzisha tamko jipya linaloitwa Wakristo. Yesu hajalianzisha. Huyo ndio ukweli. Yangine yote wanatafuta ni kisingizio, kama wale maafisa wa Kirumi, ili wapate namna gani watasajiliwa. Naambia hapa kwetu Burundi, utafungua kanisa halina jina?
Haiwezekani.
Bila shaka utabuni jina lako. Na hawa Warumi kwa kukosa jina ilibidi wawabunie jina, maafisa wa Kirumi ndo wakawaita Wakristo. Kwa imani ya Kiislamu, na sisi Waislamu tunaamini 100% Yesu Mungu hautambui Ukristo, Yesu hawatambui Wakristo, hawatambui kabisa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Pala hapo muhadhara.
Msiuone wembamba wake, lakini ana uzito katika elimu. Karibu kwa dakika zako 15 mahali kwako. Chapie makofi sana mwalimu wetu huyo Profesa na Yesu kwa Roho Mtakatifu tukalete elimu. Asante.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu mwamba si mwamba.
Mwamba.
Kwa maongezi na madai ambapo yako natumika hapa, nikizani Waislamu tumesubiria kwa hamu sana andiko ambapo itakuja ikithibitisha hii mada iseme ya kwamba Yesu hawatambui wa Kristo, kitakuwa kimekwisha. Lakini kama nimemfuata vizuri mwalimu aliyotoka hapa, kwanza mimi nadili naye, shida ni moja, ni tukaratasi tu. Unajua ukikuwa na tumakaratasi tutakuchanganya. Elimu ni hapa, sio kwenye makaratasi. Sababu moja hii akajichanganya peke yake na andiko hii, kitabu cha ufafanuzi wa Biblia, kuna point ameisoma ndugu yangu, nirudilie ndani.
Maneno yanasema hivi.
Inasemaje?
Kishindo cha huduma yao kilisikika katika mji huu wa watu wa mataifa.
Kishindo cha huduma kimesikika katika mji huyo kwa watu wa mataifa,
na kufanya wanafunzi kuitwa Wakristo.
Na kufanya wanafunzi kuitwa Wakristo. Akadai ya kwamba hawa watu ambapo wamewafanya wanafunzi kuitwa Wakristo si Mungu wala hawajui, na akasahau ya kwamba waliokuwa katika ile dola ya Kirumi, waliokuwa wamemtesa Kristo, Yesu ameteswa na Warumi. Baada ya Yesu kuondoka, Warumi walikuwa wanajua matendo na mwelekezo wa Yesu thabiti. Walipoona wana watu wake wanayomfuata Yesu, wakaona tabia na mwenendo unahusiana na ule Yesu, wakasema hakika hawa ni watu wa Kristo, kwa maana tabia na mwenendo umefanana na Kristo. Sijui kama hapo umenielewa. Njoo hapo, ndio kishindo hicho, kishindo cha watu wamewaita. Mfano kidogo ni mtu akashabikia timu, aidha kwa muda mwingine chama fulani. Ukimwona huyo mtu ni mwanachama fulani, ataitwa jina la hilo chama. Hii kinaeleweka tu, kwa maana anafata utaratibu wa chama aidha hiyo timu fulani. Je, lakini tukisubiria tujue ya kwamba huyu Yesu anaujua Ukristo, tungepata andiko Yesu aseme mimi sijui Ukristo, akasema Mathayo Yohana 7:21.
Mathayo 7
21. Akasema ya kwamba ili tuwajue watu ni waongo, kwanza wanani wanasema Bwana Bwana. Ukisema Bwana unakuwa ni Mkristo muongo. Nikamtazama nikasema, brother, rudi shule. Moja, wanayodai kuwa Yesu ni Bwana hao ni Wakristo wa uongo, ndio maana hao wanasagaza uongo na Yesu hawajui. Nikamtazama. Tukisema kama Yesu ni Bwana, hatujasema sisi, bali tunasoma vidapo kwanza na Yesu peke yake kajiita Bwana. Yohana 13:13 inasemaje? Mathayo 13:13 inasemaje?
Yohana 13:13 maneno yanasema hivi: Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana.
Yohana 13:13. Yesu anasema kwanza, akiwajibu wale wanaomuita kuwa yeye ni Bwana, anasema nyinyi mwaniita mwalimu na Bwana,
nanyi mwanena vema.
Nami mkiniita mimi kuwa ni mwalimu na Bwana, enyi watu wa Kristo, mnanena vema, mnanena vizuri.
Maana ndivyo nilivyo,
kwa maana ndivyo nilivyo, mimi ni Bwana. Sasa jamani, Yesu mwenyewe kasema mimi Bwana, alafu unataka tumuite nani? Bibi? Yeye Bwana. Kumbe Wakristo tukisema Yesu Bwana ni Bwana kabisa. Na tafsiri ya Bwana hapa tukienda kwa Qur'an utaipata ni Bwana kivipi hapo, lakini siingii. Lakini hoja letu, maelezo yasiwi mengi sana zaidi. Hoja ya msingi ni kusema, je, Yesu anawatambua Wakristo? Akasema ya kwamba kwanza, cha kusikitisha, Yesu alipofanya miaka 3 hapa hakuacha watu wanaitwa Wakristo. Baadaye kuna watu wametengeneza hizo sera wakaita watu kuwa Wakristo. Alafu nikamtazama nikasema, huyu jamaa vipi? Umeichukua Biblia kama kiutani? Nitizamie kwanza Marko 9:41. Yesu anasemaje hapa kuambia watu ambapo wanaitwa Wakristo? Alisema nini kwao?
Marko 9:41.
Anasemaje Yesu?
Maneno anasema hivi: kwa kuwa yeyote,
Ndio, kwa kuwa mtu yeyote
atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji,
mtu akiwanywesha nyinyi kikombe cha maji,
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo,
kwa kuwa nyinyi ni watu wa
Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake.
ndiyo, Hatakosa thawabu yake. Jamani, hata hii suna wamenipea maji kwa kuwa mimi ni Mkristo, hapo napata thawabu. Ungepima unampatia Muislamu unapotea, unatoa bure.
Lakini umenipatia mimi Mkristo sawabu hii kwa kuwa ni mimi ni mtu wa Kristo. Lakini ukatengeneza maneno yake akasema si watu wamebuni. Nikamtazama nikashangaa. Hivi Waislamu mpaka mnaikana Qur'ani? Hivi kama mnasema ni watu wamebuni, sawa. Hawa ni watu wamebuni katika Biblia. Je, wamebuni mpaka Qur'ani? Mimi nauliza Qur'ani, je, Qur'ani unasemaje? Wakristo wamebuniwa? Na kama wamebuni, huyu naye aliyetuma hii Qur'ani, Qur'ani Waislamu wanasema ni Allah kashusha Qur'ani. Na uchunguza sasa Qur'ani. Je, Allah kabuni? Aha, 5:47 Qur'ani. Hii ni sura ya meza, inasemaje?
Qur'ani 5.
Sasa walimu, simjipange kwa maswali, tunawatengeneza polepole,
5:47.
Inasemaje?
5:47 maneno yanasema hivi: Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa.
Shuka na maneno. Na sisi Tulia, ukisikia na sisi tumewaamrisha, si mwanadamu anaweza amrisha mwanadamu mwenzie, hapana. Hapa anayeamrisha ni Allah subhana wa ta'ala, ambapo mnamtaja kwa ni Mwenyezi Mungu. Waislamu si safi hapo. Allah anasema na si mimi Allah tumewaamrisha wafuasi wa Isa Yesu,
yaani watu wa Injili.
Kwanza ni watu wa Injili. Ukisikia ni watu wa Injili, ni kitabu ambapo hata Waislamu wanaiamini Injili. Injili kitabu cha Mwenyezi Mungu alichokishusha, sawa. Yaani hao Wakristo ni hao wafuasi wa Isa ni watu wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Injili.
Wakristo
wanaitwa Wakristo. Na shangaa Allah akawajua Wakristo, na tizama jopo la mashehe hapa hawatambui Wakristo kwa Yesu ajui. Nauliza kwanza, Waislamu wanasema hivi, huyu Yesu ni mtume wa Allah Isa. Aha. Sasa Isa Allah akawatambua Wakristo, alafu mtume wake asitambui Wakristo kwa msemo wenu. Allah kamtume Yesu mtume wa Allah, jinsi tunaongelewa mnatuambia hivyo sawa. Allah akawatambua wafuasi wa huyu jamaa wanaitwa Wakristo, alafu yeye mwenye wafuasi asijitambue. Kinaingia hichi akilini. Ikasema aya ikasema kama Yesu anawatambua Wakristo. Sasa wafuasi wa Yesu wa nani? Si ndio Wakristo, si Qur'ani jamani? Sio sisi tumeandika. Yesu anawatambua hivi wafuasi wake asiwatambui jamani? Rudilia, wafuasi wa nani?
Tunarudia.
Ndio.
Na sisi tuliwaamrisha wafuasi wa Isa,
Na sisi Allah anaamrisha wafuasi wa Isa,
yaani watu wa Injili, wa Kristo.
Ehe. Hivi mtu asijui mfuasi wake, kimeingia hiki?
Haingii hiyo.
Sijui hapa, sijui mnatengeneza kitu gani, lakini baadaye mkifanze tu, lakini ukweli ndio huyu, kimeeleweka. Lakini akajichanganya akasema kwanza si aliyotengeneza ili jina la Ukristo si palikuwa Barnaba pamoja na Paulo ndio wakaenda Antiokia wakaanzisha Ukristo. Nikatizama nikasema ningemjibu kwa Biblia angesema si Biblia yenu, na mjibu kwa Qur'ani labda nielewe vizuri. Shuka Qur'ani 36 13 14, hapo nipatie maelezo. Walioenda mji wa Antiokia wakaanzisha Ukristo ni watu gani na waliingia kivipi? Nani kawatuma?
Maneno yanasema hivi, 36:13.
Anasemaje? Ndiyo.
Na wapigie mfano wa wakazi wa mji walipowafikia waliotumwa.
Na anampigia mfano wa wakazi wa mji ulipowafikia waliotumwa.
Tulipowatumia wawili,
Tulipowatuma wawili, sija akasema walikuwa ni wawili, Barnaba na Paulo, na Qur'ani inasema tulipowatuma wawili Wakawakanusha kabisa.
wakawakanusha.
Shuka.
Maelezo anasema baadhi ya wafasiri
Ndiyo. Baadhi ya wafasiri
wanasema mji huo ni Antiokia.
Wanasema mji huyo uliotumwa ndani ya makazi wawili wapi? Antiokia.
Antiokia.
Na mtu aliyotuma watu wawili alikuwa ni nani?
Allah.
Allah akatuma watu wapi?
Antiokia.
Na kwa mujibu wa Waislamu waliotuma Antiokia walianzisha nini? Walianzisha nini?
Ukristo.
Walianzisha nini?
Ukristo.
Na kwa wajibu kama waliotumwa na Allah wameanzisha Ukristo, kumbe waliotumwa ni nani na nani?
Paulo na Barnaba.
Wakatumwa na nani?
Na Allah.
Ili waanzishe nini?
Wakristo.
Sasa huyu jamaa Allah anatuma Paulo na Barnaba kuanzisha Ukristo, unakataa. Hivi huyu jamaa tamuelewa kivipi jamani? Haya yangeendeka hivi ingekuwa safi. Umeshaona? Mbona nyingi baba? Badala ya hapo tena mimi naacha avance, nitaileta tena kwa Qur'ani kuonyesha kama Paulo katumwa na Allah. Paulo katumwa na Allah, na iacha hapa, usubutu tu utayaona. Sasa baadaye Kuwa madai tumeuliza Waislamu ni mada hii. Mimi nina hofu na ukweli hakika hii mada haikuandaa wazee hapa, hawakuandaa wao. Kuna mtu kawaandalia, sasa kaikwepa, akuja wakaanguka ndani, wakategwa kwa mtego. Kwa maana hii mada siko clear, utoa andiko. Mimi Yesu sijui wa Kristo, lakini kusema tu kwa Mathayo 7:21 na ikuonya na irudia tena, rudi andiko hii, kwa maana hiyo ndio umesimamia. Yesu amesema siwajui. Ona uisome uisikie. Ikufunze 21.
Mathayo 7:21, maneno yanasema hivi.
Kajidai waliosilimu ndio tuwaulize, nakuja hapo.
Maneno yanasema hivi.
Ndio,
Si kila mtu aniambiaye
si kila mtu anaambiaye
Bwana Bwana.
Tulia. Leo tatizo tuliolipata hapa, pangepatikana aiza wahaziri, tulisikia wageni wangetoka Tanzania, wana Kiswahili, wanakifahamu Kiswahili zaidi yetu. Ukisikia baadhi, kuna mara kuna wengine patatokea. Unasema semaje?
Maana anasema hivi, si kila mtu aniambiaye.
Si kila mtu Tulia. Ukisikia si kila mtu, baadhi, kuna watu wanayosema Bwana, lakini sio kila mtu yoyote atasema Bwana, atakuwa anasema kwa nia nzuri. Kuna Waislamu wengine wanasema kidogo tu, oh Allah wangu ni nusuru, Allah ni nusuru. Sio kila watu wanasema Allah, wanamtegemea huyo Allah. Kuna wengine wanategemea hata majini, mizimu. Unanisikia? Ni baadhi, yani ni kundi, kuna watu wanasema na wengine wako thabiti. Endelea, shuka.
Bwana Bwana, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Ndio kusema tu kwa mdomo Bwana Bwana, hiyo haifai. Unaweza sema, mwalimu atafsiri vizuri akasema hivi, unaweza kuwa unampenda mtu na wala unamwamini. Sasa kumwamini si kwamba huyo mtu atekeleza hata maagizo yake, lakini ukimpenda na ukimwamini tena, bi maana unafuata mwelekeo thabiti wa maagizo yake. Sasa kuna watu wanasema tu Bwana Bwana, lakini mioyoni mwao hawamaanishi hiyo Bwana, hawamtumikii, hawamfuati. Hao ndio wanasema hao watu wakaneno hapo, atawaambia yeye Yesu sema,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Shuka.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa mapepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndiyo, ndiyo Ndiyo,
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
ndiyo, ndiyo, Kwanza Yesu anaweka wazi hii aya inamuinua mamlaka na uwezo wa Yesu. Kumbe ana mamlaka kwanza ya kumwambia mtu ondoka kwangu. Na andiko hii haisemi Yesu duniani, inasema Yesu wakati wa kiyama huko mbinguni anasema ondoka kwangu. Hii sijui mnataka kufundisha Waislamu kama Yesu kwake ni wapi, na ana mamlaka kusema toka ingia. Unamwona huyo, toka ingia, ana mamlaka hayo. Waislamu mtekeleze. Si kila asemaye Bwana Bwana atamwambia ondoka. Sasa mubiseme kwa njia nzuri, ila waambie baki kwake. Sababu gani? Petro wa kwanza ile 16 inasemaje? Usikie sasa Utamu wa kukua Mkristo hapa.
Petro wa kwanza.
Sikiliza. Inasemaje?
Petro wa kwanza.
Ndiyo, wajiandae kwa maswali. Ni maana mada hii kuwa wazi. Wapi Yesu aseme si wajua Kristo? Yesu anasema wa Kristo na wajua, ukiwapa kikombe cha maji unapata thawabu. Anatujua. Unaona?
Petro wa kwanza ile 16 Maana anasema lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya,
Inasemaje? Ndiyo, lakini ikiwa ni kwa sababu ni Mkristo asioni haya, bali
bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Ukianza juu kidogo inasemaje kaka?
Ukianza juu kidogo, harabuka inasema hivi, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine.
Ndiyo, ndiyo, maana Yani Yesu anasema mtu wenu asishutumiwe kuitwa mtenda mabaya, mtenda maovu, mwizi, msharati. Hilo jina la kuwa mwizi, msharati, muongo kwenu lisiwatajwi kwenu, lakini lifanye nini sasa?
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
Lakini mtu kwa kuwa ni Mkristo, jina ukiitwa Mkristo usioni haya, usitetereki kuitwa Mkristo.
Bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Ukiitwa Mkristo wewe unatukuza Mungu kupitia jina la nani? La kuitwa Mkristo, jina la Wakristo wanatukuza Mungu. Ndio maana Qur'ani ikasema 5:82 ikasema hivi, hawa Wakristo ni wacha Mungu. Jamani, Qur'ani inatusifia Wakristo wacha Mungu. Umeona hivi wenye kusilimu hapa upati Wakristo wacha Mungu. Alafu akasema hivi, waulize waliosilimu hivi swali. Muda. Asante.
Muda si rafiki jamani, makofi kwake mwalimu wetu. Asante sana.
Asante mwenyekiti kunipatia nafasi nijenge swali. Naona mada imeeleweka na Waislamu wameelewa na wanajua kama Yesu anajua Wakristo, kwa sababu hakuna andiko waliotoa ya kuonesha kama Yesu hajui Wakristo. Wanatosha vigezo, wanasema angalia hivi, ilikuwa miaka kama 10 na ngapi Yesu alishaenda, na ilianzia Antiokia, na mwalimu wangu anaonyesha au waliotumwa na walienda Antiokia walitumwa na Allah. Sasa wakadai kusema hayo madai ya kuitwa Wakristo wa Antiokia ni watu tu walibuni, lakini sasa ni vigezo tu walionyesha, hakuna thibitisho yoyote ya kuonesha kulingana na andiko kama Yesu hajui Wakristo.
Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV, arivyo Yesu arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.